Mkutano ambao ninashiriki wa Shimanyiro Friends Church Quakers pamoja na familia walisema nikifika hapa niwape salamu. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe. Mambo mengi tutazungumza siku ya monthly meeting. Asante.
Praise God. Thank you so much, Pastor, for the greetings. I'll go straight to our second reading from the book of Ezekiel, chapter 37, verse 1 to 7 to 3. Ezekiel 37, verse 1 to 3. And I will read. I felt the powerful presence of the Lord, and his spirit took me and set me down in a valley where the ground was covered with bones. He led me all round the valley, and I could see there were very many bones and that they were very dry. He said to me, "Mortal man, can these bones come back to life?" I replied, "Sovereign Lord, only you can answer that." I'll repeat. I felt the powerful presence of the Lord, and his spirit took me and set me down in a valley where the ground was covered with bones. He led me all round the valley, and I could see that there were very many bones and that they were very dry. He said to me, "Mortal man, can these bones come back to life?" I replied, "Sovereign Lord, only you can answer that." In Kiswahili. Mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, "Wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena?" Nami nikamjibu, "E Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua." Nitarudia. Mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, "Wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena?" Nami nikamjibu, "Ewe Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua." Kindly let us all stand up as we invite and receive the speaker of the day.
Nalifurahia waliponiambia tuende katika nyumba ya Bwana. Nalifurahia waliponiambia tuende. Nalifurahia waliponiambia.
Praise God. Thank you so much. But you've actually redeemed yourself. Bwana asifiwe. Sasa hata tutawaripoti kwa choir master. Tutamwambia tu mlidance vizuri, kuimba tu ndio ilikuwa shida, tutakuwa tumewaripoti, si ndio? Praise God. Tuamini na tuombee mtumishi wa Mungu. King of Glory, we thank you this morning for your servant that you've anointed to come and feed us with the spiritual food. We are all here, Jehovah Father, because we desire the spiritual nourishment. May you speak through her heart, Jehovah Father. May you see through her eyes. As she takes us through the word of the day, may she be filled with the Holy Spirit, such that each and every word that shall proceed from her mouth, Jehovah Father, shall be to the glory and honor of your name. And as we depart, may we be glorified. May your name be lifted high. And for ourselves, Jehovah Father, the word shall be a pillar in each and every accomplishment that we desire in our lives. We thank you and we honor you. In Jesus' name I pray, trusting and believing.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninanyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku kama hii ambaye amenitenga ya kwamba tukaweze kushare neno pamoja nanyi, sio kwa uweza wangu, sio kwa nguvu zangu, lakini ni kwa nguvu zake na uweza wake. Kwa hivyo nakaribisha wote ambao mko mahala hapa, nikisema asante kwa ajili ya kanisa letu la Ruiru Friends kwa kutupeleka katika conference ya wamama ambaye iliweza kuwa namo tarehe 7 hadi tarehe 10 Oktoba 2021. Kutupeleka kule, mlitupeleka kama balozi ya kwamba tukaweze kuwaletea neno kutoka huko. Na siku ya leo tutashare na nyinyi yale ambao Mungu aliniwezesha kunakili kule. Tulikuwa na mambo mengi, topics nyingi, lakini kile ambacho nitanena hapa ni kile baadhi ya kile niliweza kunakili. Theme yetu ilikuwa kuhusu Hope Amidst Adversity, ambayo mmesomewa theme yake, theme text yake Job 13:15. Main speaker wetu alikuwa Pastor Linet Limo ambaye ni chair Mission Commission Nairobi Yearly Meeting. Venue yetu ilikuwa St. George's Girls High School. Karibuni tukaweze kushare neno la Bwana. Nashukuru kwa yule ambaye ametusomea maandishi yetu. Hakika nilikuwa namsikia kimakini na ameweza kuyasoma vyema, ambao ninaelewa kila mmoja wetu ameyashika vizuri sana. Basi ninapoanza ambaye aliitwa Job. Na kabla hatujaenda pale, wacha tusikie hii neno hope amidst adversity inasema nini? Nani anaweza kunifafanulia hiyo neno kwa Kiswahili ili tuende shambani? Hope amidst adversity. Kivyangu nilielewa kuwa ni tumaini katika majaribu ama changamoto. Basi mstari ambao tumesomewa Job 13:15 inaongea kuhusu neno tumaini ama hope. Hope, ukiwa na tumaini maishani mwako haiwezi ikakulet down. Bwana Yesu asifiwe. Hope doesn't disappoint at all. Kwa jambo lolote ambalo unatenda, kwa jambo lolote ambalo unapitia, kwa hali yoyote ile unaona kama ni ngumu sana, hope doesn't disappoint. Neno la Mungu linatuambia kwamba licha ya mambo changamoto mengi ambayo tunapitia, wapendwa, usipoteze tumaini. Usipoteze tumaini kabisa. Hata kama mambo yako magumu namna gani, shikilia tumaini yako. Hata kama umefika mahali unaona bana, mimi naenda ku give up. Don't give up. Hope doesn't disappoint. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, najua katika maisha yetu tunapitia changamoto nyingi. Mambo yamekuwa mengi. Maybe ulikuwa na mambo ulikuwa umepanga katika mwaka huu utafanya, lakini mambo yamekuwa mengi katika maisha yako. Sio magonjwa, sio vifo. Kila mara unaposhika pesa ama unapopata pesa zinaenda tu kwa njia ambayo haukuwa umepangia. Ninakwambia usikufe moyo. Endelea kushikilia tumaini. Unaweza anzisha kazi yako, useme wacha nianze hii kazi, wacha nifanye hili jambo, lakini unaona kabisa haliendi. Kama ni biashara umeanzisha, biashara inaenda, unaona imekwama, haiendi kabisa, unajaribu kusukuma, haiendi. Dada yangu, ndugu yangu, don't lose hope. Ukipoteza tumaini, ujue umepata chenye unataka. Lakini kabla haujapata, usipoteze tumaini.
Hai katika maisha yako. Hakuna chochote ambacho utapoteza. Hiyo hiyo Job 13:1-6, tunaona kwamba unaweza kuwa na marafiki, mnapendana, mnatembea pamoja, mnashirikiana, lakini huwezi jua kati ya marafiki ni nani rafiki wa ukweli. Kila mmoja ana mawazo yake, kila mmoja anafikiria kivyake kukuhusu wewe. Tunaposoma kitabu cha Job, hakika tunaona jinsi maisha ya Job yalikuwa. Hiki kitabu kinatusimulia mambo kuhusu Job, na unapokisoma hakika unaona ni kwamba hiki kitabu kiliandikwa tu na Job mwenyewe, maana yale mambo yote yanazungumziwa pale ni yale mambo iliyotendekea huyu mtumishi wa Mungu Job. Tunaona unaposoma kitabu cha Job kinazungumzia tu mateso na hali zote ambayo Job aliweza kupitia through. Wapendwa, najua tumesoma kitabu cha Job vizuri na tunaelewa maisha ya Job aliyokuwa nayo katika ulimwengu. Job aliweza kupitia mambo mengi magumu maishani mwake. Job aliona shida nyingi katika maishani mwake. Katika hiyo hali Job aliyokuwa anapitia, tunaona kwamba Job alikuwa Alikwambia jambo kama hilo, hilo jambo ni la kukuinua ama ni la kukuvunja moyo? Bwana Yesu asifiwe. Wa pili aliinuka tena akamwangalia akasema, Job, Mungu hawezi akatenda kitu kama jambo kama hili, wewe ni mtumishi wake, akaachilie upitie haya yote kama hakika hakuna kitu ambacho umetenda. Hapo kuna jambo la kuinua ama bado wanamvunja moyo? Bado wanamvunja moyo. Na ndio nimesema katika maisha yako tuna marafiki, na hao marafiki ni marafiki tu wakati una mema, lakini shida ikitokelezea mbele zako ndio utajua rafiki wa ukweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alijitokeza akaongea na akasema, haya Job, yafaa tumrejee Mungu ukaweze kumwomba ili Mungu mwenyewe akaweze kukuonekania, lakini mimi hapana. At least huyu alimsaidia, kwa maana aliona kwamba mateso ambayo Job anapitia hakika inastahili Mungu peke yake, lakini siyo mwanadamu kama Ayubu mwenyewe. Na ndiposa Ayubu akawaambia, ati yote ambayo mnafikiria, hata yeye mwenyewe anaijua. Anajua mahali mawazo yao iko, anajua yale ambayo wanamfikiria siyo mema, lakini yeye mwenyewe ana uwezo wa kujitetea mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Ayubu alikuja akaambia mume wake, hata kama unasema kweli unaamini Mungu, ni Mungu aina gani unaomba ambaye anaweza kukuachilia uteseke kiwango hadi hiki? Si umkane ukufe uache kuteseka? Job alisimama imara. Job aliendelea kuwa na tumaini, akijua ya kwamba mateso na hali yote anayopitia sio kwa uwezo wa mwanadamu, bali ni neno la Mungu ama jina la Mungu likaweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sijui kama unaweza kuwa na imani kama hiyo ya kwamba uko na mtu wako hapa, mtoto ama mke yako kabisa, unaona huyu mtu anakata moyo, lakini mtu anasema ninajua hii yote ni mapenzi ya Mungu ili jina lake likaweze kutukuzwa. Utaweza kweli? Basi ilibidi Job aonyeshe ujasiri wake wa upendo wake Mwenyezi Mungu kwake, ya kwamba anaweza. Maana alijua haya yote si mapenzi yake Mungu, ilikuwa ni mapenzi ya mwanadamu kumjaribu Mungu, na Mungu alitaka jina lake likaweze kudhihirika kupitia kwa Job. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hichi kitabu cha Job kinatutia moyo, kinatutia nguvu ya kushinda yale ambayo tunapitia. Ikiwa Job alipitia mambo kama haya, Job alimwamini Mungu jinsi unavyomwamini Mungu. Job alimpenda Kristo jinsi unavyompenda Kristo. Je, ni nini inayoweza kuzuia haya yote unayopitia yasiweze kuondoka?
Ukimwamini Mungu, haya yote ambayo unapitia, mpendwa, utaishinda. Haijalishi imechukua muda gani, lakini ile ninajua ni kwamba kupitia kwa tumaini na imani yako, yote unayoyapitia utayashinda. Tunaona tukisoma Job alikuwa mtu alikuwa straight machoni pake Mwenyezi Mungu. Job alimwamini na kumpenda Mungu na kujitoa kwa roho na hali yake yote. Na ndio ukikuja kusoma ukiendelea, unaona kupitia kwa hiyo ndio ilituma Job akaweze kupitia haya yote aliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama shetani jinsi alivyo mwovu. Wakati Mungu alideclare Job kuwa mtu mwaminifu ambaye hajawahi ona katika ulimwengu kote, shetani alisikia vibaya. Shetani alisikia vibaya ndani ya roho yake. Akasema, kwa nini huyu mtu anasema hivi kwa huyu mtu? Na licha huyu mtu anampenda ni kwa ajili ya mali ambayo amempea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliondoka na miguu yake miwili mpaka kwa Mungu, akaenda kuuliza Mungu maswali. Mbona wewe unasema ati huyu mtu unapenda huyu mtu na kusema ati yeye ndiye anafaa, na ile huyu mtu anakupenda tu kwa sababu ya hii mali ambayo umempatia. Hebu mnyang'anye hii mali uone kama ataendelea kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, si tuna marafiki kama hao? Si marafiki kama hao wako miongoni mwetu? Mungu aliweza kuambia nini Job? Mimi naamini Job mtumishi wangu ni mtu mkamilifu, ni mtu ako straight, mtu ananipenda, na sio hii mali aliyo nayo ndio inatuma aweze kunitumikia ama kuwa mwaminifu kwangu, lakini hiyo ilikuwa ni roho yake Mungu aliyemuumbia. Shetani alisema hapana. Mungu akamwambia yeye, kama unaona ninaongea yasiyoko, ninakupea ruhusa, enda kwa mtumishi wangu Ayubu, kafanye chochote kile ambacho unaona kinakufurahisha, kafanye chochote kile unaona, lakini jambo moja tu ninahitaji kwako ni kwamba usiguze roho yake, lakini fanya yote ambayo unataka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio chanzo cha maumivu ya Ayubu ilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mtu mbaya na ashindwe kwa jina la Yesu. Shetani alikuja akasukumia Ayubu magonjwa. Shetani alikuja akaharibu mali ya Ayubu yote, hakutosheka, akaua watoto wa Ayubu. Oh, ndiposa aone Ayubu akibadilika. Lakini neno linasema nini? Ya kwamba licha ya shetani kufanya haya yote, Ayubu hakutingizika, hakutikisika hata kidogo. Instead, alienda chini kwa magoti na akatubu na akaomba na Mungu akamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Naposoma kitabu cha Ayubu, tunaona Mungu aliweza kurejeshea Ayubu mali yake yote, yale Ayubu aliyepoteza yote na angepoteza kila kitu. Lakini kupitia kwa tumaini na kumpenda Mwenyezi Mungu, ndiposa Job aliweza kurejeshewa maisha yake ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka tu kuwatia moyo ya kwamba licha ya mambo yote ambayo mnapitia, msife moyo. Washauri watakuja wengi, wengine watakuelekeza kwenye wanakuelekeza, wengine watakuambia haya na haya, mara hii ni mambo laana ya familia yenu, mara hii ni laana ya ukoo wenu, wewe enda tu, enda ufanye hivi na hivi, ya kwamba maisha yako yatakuwa mazuri. Ondoka pale, weka tumaini lako kwa Bwana, wacha Mwenyezi Mungu akushughulikie. Jinsi unavyomwendea, jinsi unavyosimama na yeye, Mungu anakuona na hawezi akakuachilia ukapoteza ama ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Bwana katika maisha yako, jinsi Ayubu aliweza kusimama na imani na akajua kwamba mateso yake hayakukuwa mateso ya Mungu, bali ilikuwa mateso ya mwovu shetani, naye Mungu alitaka jina lake likaweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nishapitia kwa mwovu shetani, Ayubu aliweza kuteseka, lakini Mungu wake alikuwa pamoja na yeye, akajua yeye ni mkuu kuliko shetani, na yote ambayo shetani anafanya, jina lake litadhihirika kupitia kwa kumrejeshea Ayubu maisha yake. Tumesomewa kitabu cha Ezekieli 37:1-3. Tunaona hakika katika maisha yetu kutokata tamaa kunaleta afueni katika maisha yetu. Tunaona Ezekiel mtumishi wake Mungu akimchukua wakatembea naye katika mabonde, na kule mabondeni kulikuwa na mifupa mikavu, kulikuwa kumejaa mifupa, na sio mifupa tu, ilikuwa imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akauliza mtumishi wake Ezekiel ya kwamba naona hii mifupa yaweza kuwa hai tena? Ezekieli alijibu namna gani? Ezekieli alisema ya kwamba ni vile mapenzi ya Mungu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia hapa, tunaona hapa kulikuwa na mambo mawili. Ezekieli hakuona uhai, aliona ukavu wa mifupa, lakini Mungu aliona uhai katika hizi mifupa. Najaribu kusema nini wapendwa? Ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu Mungu ni baba yetu, na hawezi akatuacha tukaishi katika hali ya kuteseka. Tunapomwamini, tunapompenda, hawezi akatuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, kuwa na tumaini ya kwamba katika hali zote ambazo unapitia, mambo yako yote unaona yamekwisha, kuwa na imani ya kwamba yanaenda kufufuliwa. Ukiwa na biashara yako ulikuwa unafanya, korona ikasababisha mambo yako yakasambaratika, ninakuhakikishia mtoto wa Mungu ya kwamba yote ambayo ulipoteza yanaenda kufufuka tena. Kuwa na tumaini. Kama ulikuwa unajiandaa unataka kununua kitu fulani, lakini mambo yakakuja yakatoka mrama, siku ya leo nataka kukuambia kwamba yale uliona ya kwamba yamesambaratika, Mungu anaenda kuyakusanya tena. Haleluya! Mungu wetu ni mwaminifu, ana uwezo na ana nguvu, na mwenyewe anauliza ya kwamba ni jambo gani ngumu ambalo mimi siwezi kulitenda? Nami nakuuliza dada yangu na ndugu yangu, asubuhi ya leo, ni jambo gani ngumu maishani mwako ambalo unaona Mungu hawezi akalitenda? Mpatie huyu Mungu. Ayubu alipea Mungu roho yake. Ayubu aliachilia maisha yake kwa Mungu, na baadaye Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawabariki sana. Topics ni nyingi, tutaendelea kufundishana. Mwenyezi Mungu awatende mema.
Tuombee mtumishi wa Mungu. Thank you, God, for your servants. We have been fed and we have received from your holy cup. We pray, Father, that the word germinates and grow into our life so that we may live having hope and believing, Jehovah Father, you shall restore each and everything that the devil has taken away from us. In Jesus' name I pray, trusting and believing. Amen. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi. Sote naamini tumeguswa na neno, si ndio? The word was very powerful. And our evangelist has given us so many pointers, mambo ambayo yanafaa kutuongoza maishani mwetu. Bwana asifiwe. Na kama huku capture anything, unajua saa ile mtumishi wa Mungu anahubiri, we pick what our heart has received, lile ambalo limekugusa. In most cases, that is what we note down. And as she was preaching, I picked several pointers, like we need not to lose hope when we are going through life turbulence. Why do we not need to lose hope? Because hope never disappoints. Praise God. Number two, we need to put our trust in God, because as people see the end of you, watu wanapokuona kwamba umeisha, mambo yako kwisha, God is just seeing the beginning and the new life in you, because He's the one who knows the plans that He has for you. Praise God.
So you need to continue putting your trust in God. And remember, it is only God and it is only Him who can restore that. Hakuna mtu mwingine. It is only God. If you read that verse, chapter 13 of Jeremiah, the chapter 13 up to the end, you'll realize the Bible says Job was blessed more as he was living his life after the turbulence as compared to before that. And there is something that I noted. God gave Job 7 more sons and 3 daughters. And it says the daughters were very, very beautiful. When the Bible connotes that, inakwambia hao watoto wa Jeremiah, wa Job, wasichana walikuwa warembo sana. It speaks volumes. Praise God. So just have that hope and trust in God. And finally, have hope, have trust in God, and always walk through the paths of righteousness. Despite everything that Job went through, he never left the path of righteousness. Praise God. Alisimama na Mungu, alifanya matendo ambayo yalikuwa yanamfurahisha Mungu, and that's why he reaped the fruits of trusting and having hope in God. So even us as Christians, let's continue having hope in God. Let's continue thanking Him for everything He has done for us. And before I sit, I just request us to stand up and sing Injili number 5. Injili number 5. Kwaya mtatuongoza tafadhali. Kwa yote aliyotenda, neema yake imetosha, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, anipaye guide you, and lead you throughout the days ahead. Thank you, and God bless you.
Praise God. Praise God. Nataka kupatia kila mmoja homework. Bwana asifiwe. It is unlike unatoka kanisani na unapatiwa homework inapeanwa tu shule, si ndio? Bwana asifiwe. Ukienda nyumbani, jifunze ule wimbo unasema kitu gani kitanitenga na Yesu? Hiyo ndio homework. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nilisahau wageni. Ibada ikiisha, kuna kitabu cha wageni mahali hapa, mtakuja msaini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtatuongoza wakati wa kutoa sadaka.
Praise God. Praise God. Sorry to interruption, choir. There's an announcement I forgot to make, just a reminder. When I was talking about the church van, remember I had said that each and every one of us is requested to contribute at least 300 shillings that will go towards that particular project. So tafadhali, either through the chair of your program or through the treasurer of your program, kindly make the payment. This is what we are going to put together and communicate as our collections today. Na kama uko na hiyo 300 leo, kindly pass by the treasurer's desk and make your payment. Thank you so much.
Basi tuombee sadaka na fungu la kumi. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tazama kwa kitabu cha manufaa na busara ambacho wanao wamejipapasa, wametoa fungu la kumi ambalo ni andiko takatifu ya kwamba ni lazima kila abarikiwao Bwana akatoe sehemu ya kumi ya mapato yake. Ninaombea waliotoa Bwana, baraka na fadhili zako zikazidi kuandama hata na milele, na hata wale ambao hawajatoa watatoa wakati mwingine. Mungu ubali baraka zako zizidi kuandama, ufungue milango zao, ndipo wanapojumuika waendelee kujumuika pamoja. Wametoa sadaka Bwana, na hii hazina ni ya kutekeleza kazi yako. Mwenyezi Mungu, mifuko yote iliyotoa na isiyotoa Bwana, wote na watoto wako Bwana wabariki, ili tuendelee na toleo na kazi yako ikaendelee kanisani. Asante kwa sababu mahala pa kazi utabariki, mahala pa biashara utainua, watembeapo Bwana utawaonekania, watukao na kuingia Bwana utazidi kuwabariki. Na haya yote Mwenyezi Mungu yakitendeka katika mkutano wetu, mkutano wetu utaendelea, utakuwa na manufaa, miradi yote itakamilika kulingana na mapenzi yako. Shughuli zako za kueneza hata Injili zitaendelea kulingana na mapenzi yako. Na sisi tukuombea nikiwainua.
Praise God. Tunaomba uwepo wako uwe nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Lord Father, indeed, this is our humble prayer as we come to the closure of today's service. We pray, Father, you be the light that will shine our paths, walk with us, guide us of need, and just as we have sung, Jehovah Father, you are the pillar in our lives. You are the strength that we need. You are the chain breaker, King of glory. Grant us breakthrough in each and every aspect, each and every area that we are struggling, Jehovah Father. Be with us now and forevermore. Amen. And the grace Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.